Ya shukrani. Sawa, karibu. Kwa kifupi tu ili sadaka yako iwe na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina sadaka ya kumshukuru Mungu, nilimwekea Mungu nadhiri. Mungu ametendea mambo mengi sana. Cha kwanza, mtoto wangu alikufa kabisa.
Alikufa kabisa.
Ndiyo. Mungu akamuokoa. Nilipomleta kwenye madhabahu, ukaniambia mlete mtoto nikurudishie mtoto wako.
Mimi nimekuambia mlete mtoto nikurudishie mtoto wako.
Ndiyo.
Alikuwa na shida gani mtoto wako?
Alizimia tu saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Ndiyo. Akafa kabisa.
Akawa hayupo kabisa.
Akapoa, yani akawa amekufa kabisa, amejisaidia, ametapika kabisa, nililia kabisa.
Kabisa. Ulianza kulia ni mazishi.
Kabisa.
Ulipomleta?
Nilipomleta ukaniambia mlete nikurudishie mtoto wako.
Mimi nimekuambia mlete nikurudishie mtoto wako.
Ndiyo.
Leo nakurudishia vitu unavyotaka. Naongea na watu ambao wana imani watarudishiwa vitu vyao. Mwanangu.
Ndio niliponiambia nikurudishie mtoto, mtoto akawa anaendelea vizuri. Mtoto alikuwa hali kabisa.
Hali kabisa.
Ukimpa chakula anatapika.
Anatapika.
Akawa amezofika sana. Lakini namshukuru Mungu. Sasa hivi mtoto ni mzima.
Ni mzima.
Amekuwa kabisa.
Amekuwa ndio huyu hapa. Amekimbia ndio huyu hapa. Amekuwa kabisa. Hajafa. Ninakutamkia vitu. Sema leo natembea niko hai. Natamka nyumba iwe hai. Kazi iwe hai. Tembea juu ya matatizo maana Bwana yupo.
Na pia namshukuru Mungu pia ile roho ilitoka kwa huyu mtoto ikaenda kwa baba yake. Baba yake aliugua sana kidogo afe. Nikawa nimekupigia simu ukiwa kwenye ibada, nikamwambia muombe mume wangu maana anakufa. Ukaniambia huwezi kuja, nikakwambia siwezi kuja maana yuko hospitalini ana hali mbaya. Baadaye ukanitamkia neno.
Nikakutamkia neno.
Siku hiyo hiyo mume wangu kesho yake
Siku hiyo baada ya kukutamkia neno la uzima. Siku hiyo hiyo mume wako Limevimba.
tumbo lilikuwa limevimba. Hali chochote, Hapa.
Hali chochote.
Wakasema wataenda kumpiga operation. Baadaye Mungu akatenda.
Nilipotamka neno.
Ulipotamka tu neno.
Neno la uzima.
La uzima.
Mume wako yuko mzima mpaka leo.
yuko mzima Hallelujah.
Yes. Makofi ni ya kwako, si ya Jehova. Hallelujah. Mwambie pokea unachotaka. Mwambie chochote unachotaka kimeshakuwa. Hata ukiniona umeshapokea. Leo nakupa unabii mmoja. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi nikoje? Muulize mwambie hivi nikoje? Mwambie mimi ninajiona wa kawaida. Lakini nataka nikuambie leo wewe ni short.
Amen.
Kwa maadui zako ni short.
Hallelujah.
Yaani kama wamekuzoea kama mimi wakikuona ni short. Wakiona sura yako ni short. Nakupa unabii. Ng'ara, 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 ng'ara katika
Napokea kwa jina la Yesu.
Lingine tena ulikuwa tulipokuwa kule chini. Unatamka pokea nyumba.
Natamka pokea nyumba. Jamani, wangapi wanajua nikitamka kinakuwa?
Haleluya.
Nilitamka pokea nyumba.
Nilikuwa na nyumba ya udongo.
Nyumba ya udongo.
Kila mwaka inabomoka, kila
mwaka mvua ikinyesha huwa inatokea.
Yaani lazima
niseme hivi, katika nyumba za udongo ni umasikini.
Kabisa.
Nakupa unabii leo, fanya hivi, naenda kupiga teke.
Naenda kupiga teke.
Na leo ukifika kama una nyumba ya udongo inyoke, mwambie wewe nyumba. We nyumba. Yaani unasikia na ilishatamka pale madhabahuni, ninakupiga teke. Alafu unapiga teke mawili, unamwambia mwakani nataka nikutupe korongoni. Nyumba ya udongo naiona hapa. Yes. Watu wa Makape. Ndivyo itakavyo.
Hallelujah. Pokea kwa jina la Yesu.
Sema nyumba ya matope mwisho.
Nyumba ya matope mwisho.
Unashikashika samani kila siku maarufu maarufu, imepitwa na wakati. Sema hata kama nimeanza nayo maisha, nataka nipande viwango. Sitafia kwenye ngumbe. Sema ngumbe sifi. Nilitamka tu pokea nyumba. Nikawa natamka, ukija natamka pokea nyumba.
Kila siku natamka pokea nyumba. Nilikuwa nasema nitapokeaje?
Nitapokeaje?
Nilikuwa na nyumba imekaa miaka 9.
Miaka 9.
Ukuta unaanguka kila siku.
Unaona roho ya kucheleweshwa? Unaanzisha mambo yanakwama. Ulianza nyumba ukiwa na nia ya kumaliza. Usikae imekata tu. Unaanza mradi unakata tu. Sema amen.
Ukuta ukawa unaanguka kila siku. Kila nikija huku unasema pokea nyumba.
Nikija nasema pokea nyumba.
Ndio. Baadaye namshukuru Mungu nilipaua ile nyumba.
Ndio.
Ehe.
Nikahamia.
Ulipaua nyumba?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa mazingira ambayo hujui kama umepauaje hata.
Sikujua hata nimepauaje. Nikamshukuru Mungu.
Tenda miujiza yuko hapa leo.
Sasa hivi nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasemaje sasa hivi hapa? Kwa sababu deki hivi. Mbona basi hivi? Mimi nakutamkia kuna siku utaiona TV kule, sabufa kule. Sebule iliyojaa. Kula mema kwanza duniani. Sema na kula mema kwanza hapa. Achana mahubiri yaliyopita na wakati. Natamani kwenda Yerusalemu. Unaenda wapi? Yerusalemu kuna nini? Kula mema kwanza hapa. Jenga kwanza nyumba nzuri hapa. Endesha kwanza gari nzuri hapa. Kula mbinguni tunakwenda kumaliza raha.
Amen.
Unataka kumiliki mbinguni duniani umeshindwa kumiliki. Hata afya, hata kidunduko mdunduko basi umeshindwa kumiliki hata. Hata kigari, hata kitaxi tu. Wewe kila siku ni kuongea kwa watu, wala inakataa mwana wa Alfa na Omega. Kwenda kuombaomba chumvi, kwenda kuombaomba majirani. Ninakupa unabii leo ni mwisho, miliki na wewe kitu kipya. Umemiliki nyumba yako mwanangu?
Namshukuru Mungu. Hiyo nyumba ilikuwa ni chumba na sebule na chumba cha kujitegemea.
Kabisa.
Lakini sikukaa kwenye ile nyumba mwaka. Kuna mtu alikuwa hapo jirani yangu amenunua. Baadaye akaniambia nataka uhame hapa. Nikamwambia mimi sitaki kwenda mbali, nataka hapa hapa.
Nataka hapa hapa.
Kuna nyumba ilikuwa hapo jirani yangu kubwa tu.
Kubwa tu.
Ndio. Nikamwambia labda kama ni nyumba hapa
Nipe hii.
nitaondoka, lakini kama sivyo sitaondoka.
Hii ndo naitaka mimi. Hii nzuri hii.
Ndio, sijakaa kwenye ile nyumba.
Wa vitu vibovu vibovu wamiliki wachawi na makongodo. Vitu vizuri ni watu wa Mungu wakamiliki. Unaongea na watu wanaosema I receive it.
Amen.
Wala Ijumaa hapa patawaka moto hapa. Na kaniandikie vitu ambavyo ngoja niseme.
Cha kushangaza mtumishi, sijakaa kwenye ile nyumba mwaka.
Kwa kifupi mama, hujakaa mwaka.
Ndio.
Umehama.
Nimehama ile nyumba.
Umepata nyumba kubwa.
Nimepata nyumba kubwa. Self container.
Shelf container.
Ina choo kila kitu ndani.
Kila kitu, inatoa kila kitu. Kila kitu ndani mama.
Kila kitu.
Unajisafia ndani kwa ndani.
Ndio.
Ndani kwa ndani.
Ndio.
Unakula starehe ndani kwa ndani.
Kabisa.
Nikupe unabii, pokea nyumba yenye AC.
Amen. I receive.
Aha. Nani ametenda amani? Inaonekana Mungu amekutendea mengi.
Mambo mengi sana.
Mambo mengi sana.
Sana.
Yaani una mambo mengi umetendewa.
Yaani madhabahu sitaka nisahau na hauwezi kuzoeleka kama mtumishi.
Hutaka uisahau. Siwezi zoeleka.
Kabisa.
Amen.
Wewe huwezi kunizoea.
Kabisa, yaani nakuogopa.
Amen.
Kwa nini?
Kwa nguvu ulionayo. Maana kila nikija hapa nimelemewa, nimechoka na mizigo, natoka na nguvu.
Unakuja umelemewa unatoka na nguvu.
Kabisa.
Kila ukija unalemewa unatoka na nguvu.
Kabisa.
Ninakupa unabii wangapi wa Kigoma haya.
Hallelujah.
Kanizoea mwanangu.
Siwezi kukuzoea. Nakuja wakati mwingine ninalia, nimechoka, nimekata tamaa kuishi, lakini nikifika hapa napata neno la kuniinua. Yaani namshukuru
Amen.
Hivi kama ni kweli usimpe Yesu makofi maana ndiye anatenda haya.
Mungu kwa ajili ya hii.
Amen.
Ametenda.
Ametenda. Ametenda. Yesu ametenda.
Nani anatenda haya?
Bwana Yesu.
Umetendewa mengi mpaka mengine huwezi kushuhudia.
Mengi sana. Mengi sana.
Ni muda itoshi.
Ndio.
Nani ametenda haya?
Ni Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Wangapi wanaamini safari yao na washuhudie?
Amen.
Kumbe huwa ni mnakuja mmechoka, kumbe huwezi ukanizoea. Wangapi wananizoea? Wangapi kila wakiniona ni mpya?
Amen.
Nani anaweza kanizoea nilivyo, akanizoea kwa nani anaweza kanizoea? Hivi hivi kila mkija mnakuta kitu kipya? Maombi, mahubiri, ibada, hakuna siku inafanana.
Mapya. Mapya. Mpya. Hapana.
Eh? Eh?
Upako.
Hata nini?
Upako mpya.
Kila siku ni mpya. Nimesikia jipya leo. Na kutamkia ndivyo itakavyokuwa kwako. Hautazoeleka ulikotoka, kila mtu atakuheshimu, kila mtu atakupiga saluti. Wacha nimshukuru Mungu kwa sababu na mengi. Mungu, utukufu na heshima zikurudie. Aliyefanya ni wewe Mungu. Nami narudisha sifa na utukufu kwako. Mwana wanashuhudia kila akija hapa, wakati mwingine amelemewa, akifika hapa anapata nguvu ya kusonga mbele. Sifa na heshima zikurudie. Mwanangu, nakutamkia urudipo nyumbani, nguvu ya Mungu ikawe kubwa zaidi ya hii, ukaona makubwa kuliko uliyoona.
Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kuna siku unaniambia unataka kuwa mwanangu, hamia hapa kabisa. Kwa nini?
Yaani mtumishi, nimekuja kwenye madhabahu nimemwona Mungu sana.
Kwa unataka kuzama kabisa?
Kabisa. Yaani mpaka mchungaji, kuna mchungaji alikuwa kule kwetu ananiambia kila siku unaenda kwa Elisha, unarudi shida ziko pale pale.
Usitaje majina watu. Ehe.
Kuna madhabahu.
Mchungaji anakuambia hivyo.
Ndio.
Unaenda kwa Elisha?
Kila siku unaenda.
Kwani ache tu jamani, mbona sina shida nao. Ehe.
Tumwambie Elisha aje kwenye hiyo boma lako, maana hiyo madhabahu itakutesa tu. Nikamwambia Elisha aende kwenye nyumba za watu. Akaniambia sasa umpeleke mume wako. Nikamwambia mume wangu hataki maombi, unamjua. Sasa nitampelekaje? Akaniambia basi sasa kama ni mchungaji ameitwa, kwa nini asije kuvunja madhabahu iliyoko inayokutesa? Mpaka wake wenzangu wakawa wananitamkia kwamba anaendaga huko kwa Elisha, mtoto amekufa. Kwa nini asijibiwe sasa? Mwingine akasema sitaka nijibiwe maombi ninayoomba kwa sababu sijui nimebeba moyoni, sijajua. Ananitamkia, wananitamkia tu.
Hayo ni maneno ya umbwa. Sema maneno ya umbwa.
Maneno ya mbwa.
Wanabweka mbwa, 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 mbwa.
Ni kweli.
Akibweka mwambie wewe umbwa toka, kwenda. Piga teke songa mbele. Na kutamkia mwanangu, piga maneno ya umbwa teke songa. Mwanangu, Mungu akubariki.
Amina.
Usijali.
Hii sadaka ni ya
Hamna shida.
kuna sadaka ya mtaro.
Okay, sadaka ya mtaro. Wale ambao umeleta sadaka ya mtaro, jamani, njoo uniunganishe baba na iombea sadaka hii kwa ajili ya kuweka ulinzi nyumbani kwako. Atakayeweka sadaka yako Bwana abariki. Panda mbegu yako hapa kwa ajili ya mtaro. Karibu, tuokoe muda.
Hii sadaka kwa ajili ya kiwanja.
Kiwanja. Asante, Mungu akubariki. Kumshukuru Mungu, hii sadaka yako shukrani. Weka hapo. Mungu akubariki. Sawa. Sone.